Tunaanza na habari za kitaifa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imezitaka benki na taasisi za fedha zilizoamua kwa makusudi kutoa taarifa zisizo sahihi kwa umma kwamba kodi ya ongezeko la thamani VAT itatozwa kwenye amana ya mwenye fedha kwenye benki kuacha mara moja, vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Dorcas Raimos Mtenga anaripoti.
Akizungumza na waandishi wa habari, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Alfayo Kidata amesema kimsingi benki na taasisi za fedha zinazohusika zinaagizwa kurekebisha mara moja taarifa walizosambaza ili zibebe maudhui sahihi ya marekebisho ya sheria.
Lakini siku mbili tatu hizi ona wanatoa taarifa kwa wananchi kwamba huduma zote kwenye benki na vyombo vya fedha sasa zimeongezewa gharama kwa sababu wanaongeza ile gharama ya VAT ambayo ni asilimia 18. Huo ni upotoshaji.
Kidata amesema marekebisho ya sheria ya kodi ya ongezeko la thamani VAT ya mwaka 2014 yanalenga kutoa kodi ya ongezeko la thamani VAT kwa kiwango cha asilimia 18 kwenye ada ambazo mabenki na taasisi za fedha zinatoza wateja wake kwenye huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi hizo, kodi ambayo huko awali walikuwa hawalipi.
Serikali ilichokifanya ni kwamba kwenye hii shilingi 1000 ambayo unatozwa mwananchi kama ada ya kupata huduma kwenye hiyo benki au taasisi ya fedha, basi serikali ipate asilimia 18 ya ongezeko la thamani. Kwa lugha rahisi, kwenye hiyo shilingi 1000, shilingi 153, mia moja kama 52.5 ni asilimia 18 ichukuliwe na serikali.
Kufuatia mkanganyiko huo, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania amehoji hatua ambayo mabenki wamechukua kuanza kutoa miongozo ya utekelezaji wa sheria na kuelezea hatua ambazo wamezichukua ikiwemo kutoa agizo kwa Benki Kuu ya Tanzania ambao ndio wasimamizi wa mabenki hapa nchini kuhakikisha wanasimamia suala hilo ili taasisi hizo zisimtwishe mlaji mzigo wa kodi ya ongezeko la thamani VAT.
Kwa hiyo wataalamu wangu watawapa taarifa sahihi, naomba mtufikishie kwa wananchi ili tuondoe hiyo nia ovu ya haya mabenki pamoja na taasisi za fedha.
Bunge la Tanzania limepitisha marekebisho ya sheria ya kodi ya ongezeko la thamani VAT ya mwaka 2014 kuanzia tarehe 1 Julai 2016 kwenye huduma za kifedha kwa kurekebisha kifungu cha 13 cha jedwali la msamaha wa kodi, ambapo kumekuwa na taarifa zenye mkanganyiko kuhusu kodi hiyo mara baada ya mabenki na taasisi za fedha kutangaza kuongeza gharama za kodi ya VAT kwa mlaji. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel 10.
Mamlaka ya usimamizi wa